Karibuni tena katika kipengele cha pili katika msururu wetu wa kuongelea kuhusu issue ama topic hii, mada ya utasa. Tulianza msururu huu wiki iliyopita na wiki jana tulikuwa tumeongelea kuhusu sababu ama vitu vinavyosababisha utasa katika wanaume, na tukaongelea mambo mengi kwa ndani na kwa kina, lakini nakumbuka niliwaambia kama kuna vitu ambavyo labda nilikuwa nimevisahau nitakuja kuviongezea wiki hii. Kwa hivyo tuanze sasa na vitu ambavyo ningependa kuongezea katika vitu ambavyo vinaweza sababisha pia utasa katika wanaume. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha utasa kwenye mwanaume ambaye nilikuwa nimesahau ni kufura ama kuvimba kwa mishipa yake katika pale mbegu zinapokuwa zinakaa. Imesemekana saa nyingine hii mishipa ikifura pale ambapo mbegu huwa zipo inasababisha pia kufanya mtu akawa na utasa, lakini hiyo ni sababu ambayo inaweza kurekebishwa wakati mtu amejiangalia ameona kwamba ameanza kufura mishipa yake ya hapo chini, anaweza kwenda kwa daktari na akaambiwa jinsi ambavyo atakavyokusaidiwa. Jambo lingine pia nilikuwa nimesahau kulitaja ni maumbile yetu. Kuna vitu ambavyo, kuna vile watu wameumbwa, kuna vitu vingine vinaweza kuwa vimekosekana. Unaweza kuwa kila kitu cha ume katika upande wa nje kinaonekana kipo, ila kwa ndani kuna vitu ambavyo vimekosekana kwa sababu ya maumbile. Kwa hivyo kama vitu hivyo vimekosekana ambavyo ndio vinasababisha kwamba uweze kutengeza mbegu na mbegu ziwe za sawa, hata mambo na homoni ndio uweze kupachika mtu mimba. Ikiwa imekosekana pia hiyo ni sababu nyingine ya kukufanya uweze kukosa kupachika mtu mimba na kukusababisha kuwa na utasa. Haya mambo mawili nilikuwa nimeyasahau wiki jana, lakini kama umekuwa ukifuatilia then utakuwa umejijibu hapo. Sasa leo ningependa kuongelea kuhusu sababu zinazofanya wanawake ama kina dada zetu washindwe kupata mimba ama kushindwa kupachikwa mimba, ama hata mimba pia inaweza kuwa inaingia lakini haiwezi kukaa. Lakini sitaingilia zaidi kwenye wakati mimba imeshaingia kwa sababu hiyo ni topic nyingine kubwa kivyake ambayo labda tutaongea wakati mwingine kama nitapata feedback ambayo itakuwa inaniambia ama inanishurutisha kwamba niweze kuongelea topic hiyo. Kwa hivyo leo tutaenda tu moja kwa moja sababu ambazo zinaweza kusababisha mwanamke asiweze kupata mimba. Kama nilivyosema kule kwa wanaume, infection pia huku inasababisha. Infection ya hizi magonjwa ya kusambaza haya ya ngono, STIs. Pia inaweza kusababisha mwanamke akakosa kushika mimba. Sana sana wakati ni yule amekuwa labda na hayo magonjwa huko katika ukeni na hayajakuwa yakitibiwa mpaka yamekuwa sugu. Yakiwa sugu mara nyingi ndo anasababisha mtu kuweza kukosa kushika mimba. Na ni kitu ambacho kikitibiwa, kikijulikana kwamba hicho ndio kinasababisha kitibiwa, basi anaweza kujaribu tena na kuona kama atashika mimba. So hicho ni jambo la kwanza ambalo tusiwahi kusahau. Alafu fibroids. Fibroids ambao ni uvimbe ambao si wa kuleta kansa ama saratani, huwezi kuita saratani, lakini ni uvimbe wa nyumba ya uzazi ama uterus. Sasa fibroids hizi zinaweza kukusababisha utasa kwa njia moja au nyingine. Njia ya kwanza ikiwa labda kama ni kubwa sana, inaweza pia kusababisha kwamba kuna mechanical damage sort of, kwa sababu assume hii ndo nyumba yako ya uzazi na uko na uvimbe mkubwa umefinyilia. Sasa hata hizi mbegu zikija zikiogelea zifika hapa zinaweza shindwa kupanda, au pia kuna ile nafasi ya kwamba hapa mahali ambapo labda ingekuwa ndo mimba ikiwa imeshatengenezwa ije kujiimplant, inashindikana kujiimplant pale. Basi hiyo inasababisha kwamba huwezi kupata kwa sababu ya hiyo. Hii ni more mechanical, ni kitu kimeziba, kimeblock. Pia uvimbe kwa njia nyingine inaweza kukosa kusaidia, I mean, inaweza kukosa kufanya ushike mimba ni kwa sababu kama labda pia ziko nyingi, pia labda itafanya hiyo blockage hata pia kwenye tube zako inaweza kuwa imewekelea mrija wako huu hapa wa kupitisha ninio yai lako, lakini kuna uvimbe hapo umezuia. Kwa hivyo fibroids pia kwa hali kubwa inachangia, ama uvimbe wa nyumba uzazi inachangia pakubwa kuleta utasa katika familia, ambayo hiyo pia ni mada ya kivyake ambayo inahitaji pia kuongelewa. Na iko na changamoto nyingi sana kwa watu ambao wanatu.
Wanakuwa especially sisi kama wanawake wa Kiafrika, inasemekana Waafrika wa saa ingine wanapatikana sana na hii hali, mwanamke ambaye hajajifungua. Lakini sitaki kuendelea sana, manake naweza kujipata nimeenda huko sasa nimeanza kuongelea kuhusu fibroids ambao sio topic ya leo. So kitu kingine cha tatu, kuna mtaniwie radhi kwa sababu nimejaribu kutafuta tafsiri ya maneno mengi haya ambayo ninaongelea leo ambayo nimeyakosa, ila ni mambo ambayo kidogo ni kama ambayo yako self explanatory, yanajieleza yenyewe. Kwa hivyo unaweza na hata pia kama unataka zaidi, ukipata neno nimelisema, unaweza kwenda ukafanya research yako mwenyewe ili ukaweza kujua zaidi kwa undani nini nilikuwa naongelea, ama ukamwona daktari wako akakueleza kwa ufasaha. Kitu kingine ambacho kinasababisha pia kinaweza kusababisha utasa katika mwanamke ni kitu kinaitwa polycystic ovarian disease ama polycystic ovarian syndrome. Hili ni jambo pia ambalo limehangaisha wengi, wametafuta usaidizi mahali kwingi, lakini bado hawajaweza kupata tiba mwafaka kwa sababu hawajaenda kwa daktari haswa kwenda kujua tatizo langu ni lipi ama kwa nini inakuwa hivyo. Haya, pia matatizo ya hedhi, wale ambao huwa hedhi zetu haziko za leo zinaruka, leo zinakuja, unajua huwezi hata pia kujua wakati gani mfumo wako unafaa kuwa vipi. Kwa hivyo hiyo tatizo la hedhi pia ni kitu changamoto kubwa ambalo imeonekana kusumbua wadada wengi na ambayo inaweza kuchangia katika hali ya kufanya utasa. Jambo lingine ni failure ovulation ama kuto kuweza yai lako kutoka pale kwenye ovaries lishuke ndo lipatane na mbegu za kiume uweze kutengeza mtoto. Kuna watu wengine ambao wanapata hiyo shida ya kufanya nini, yai kushuka na kufika pale ili kukutana na mbegu za kiume, ambayo hiyo kushuka kwa yai ama kutoka kwa yai inaitwa ovulation. Watu wengi huwa wanapata sana shida hizo, ambayo ni shida ambayo inaweza kutatuliwa kama pia unaweza kwenda kumwona muuguzi wako. Alafu jambo lingine ambalo tusahau pia, ambalo ni kawaida tuseme, ama si kawaida lakini ni jambo ambalo lipo, maumbile. Watu wana maumbile tofauti. Kinje unaweza kukaa mke kama vile nilivyokuwa naongelea kuhusu waume, ila ukawa na tatizo moja. Labda ufanye nini? Una maumbile ya kike ndio, lakini ndani kuna labda hormones zinakosekana, saa ingine hata kizazi kabisa chenyewe kinaweza kuwa kinakosekana. Haya yote ni part ya maumbile ambayo yanaweza kusababisha wewe uwe tasa ama uweze kushindwa kupata mimba. Alafu na tatizo ambalo limekuwa likisumbua watu ambalo actually linauma kwa sana, kuuma ile ya ukweli kwamba wakati especially wakati wa hedhi na hata saa nyingine pia unaweza kuwa na maumivu mengi, endometriosis, ambalo pia ni sababu kubwa ambayo inaweza kusababisha utasa. So mambo ni kama haya ambayo nimeongelea mambo kama 7 hivi ambayo huwa ndo saa ingine yanasababisha utasa sana sana kwa wanawake. Lakini jambo kubwa ambalo nilikuwa nimeshalitaja mbeleni ni kwamba unaweza kwenda hospitali, umejaribu mwaka mzima hata mwaka miwili na hujafanikiwa kupata mtoto, na ukapimwa na hakuna kitu ukapatikana nacho, kuonekana kama kila kitu kiko sawa. Haimaanishi ya kwamba wewe ni tasa ama haimaanishi kwamba wewe si tasa. Umenielewa? Ni kwamba sasa unafaa, kama umeambiwa kila kitu kiko sawa, unafaa uweze kurelax na wakati wake utakapokuja kitafanyika. Kwa hivyo si kila mtu mwanamke au mwanamume ambaye anaonekana tasa ni lazima awe na sababu fulani ambayo imemfanya kuwa tasa. Saa nyingine unaweza kuwa tasa lakini sababu isijulikane ama isionekane, lakini kila kitu chako kinaonekana kwa sawa, lakini bado huwezi kupata watoto. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa tuweze kulichukua na mikono miwili na moyo mkunjufu na kuweza kujua kwamba sio mwisho pia kosa kuweza kuwa na watoto wako mwenyewe, ama ni nini ambacho kinaweza kufanyika kama nimeshindwa kujifungua watoto wangu wenyewe. Ilikuwa Dr. Saru hapa na nyinyi. Next time nikiona wiki ijayo, Mungu atakapotujalia, tutaongelea zaidi kuhusu basi tumejaribu njia zote, ama mimi nishajulikana njia yangu ni hii na imeshindikana kufanyaje? Imeshindikana kupata mtoto. Basi naweza kupata mtoto vipi? Ama kuna options gani zenye zinaweza kunifanya mimi nataka tu mtoto ndani ya nyumba ikawa vipi? Kwa hivyo wakati tutaonana wakati ujao huo wiki ijayo, nitaweza kuambia zile options ambazo ziko available na ziko, unajua watazamaji wangu ni kutoka nchi tofauti tofauti. Kulingana na nchi yako pia unafaa uulize option hizo, je, zinaweza kufanya kazi kwenu? Na zinaruhusiwa kwa sababu mambo ya dini, cultures and all that.
Tuonane wakati mwingine, usisahau kusubscribe, comment na like. Thank you.